Msipigane bwana. Juma. Juma msipigane bwana, msipigane. Juma msipigane bwana. Picha itoke. Msipigane tafadhali. Msipigane. Juma, Juma msipigane.
Hamna picha.
Nyie msigombane. Haya. Haya, mshikeni Juma huyo. Yeye yuko karibu. Tunakuomba Mwijaku, tutakutuma ulifuatilie hili jambo, kwa sababu kama huyu mtu ameamua kuingia kwenye ibada ya Allah, basi aingie kabisa kwenye ibada ya Allah.
Mwacheni Kajala, hataki shobo na mtu. Kajala kanituma akasema hataki shobo na mtu yoyote. Mwacheni Kajala na maisha yake, tafadhalini sana. Mwacheni Kajala kanituma, toeni picha yake kwenye upuzi wenu. Hataki mazoea na mtu yoyote. Kajala hataki mazoea na mtu. Kasema kanituma, kuanzia leo msitumie picha yake popote pale.
Naam. Naam. Naam.
Hataki picha yake itumike vibaya. Kajala hataki ujinga wa mtu yoyote. Nikiwa kama mwakilishi wa Masanja Family, kasema hataki picha yake itumike vibaya.
Mimi nafikiri hili
Tunaenda kufungua mashtaka kwa kutumia picha yake.
swala umeliuliza ni muhimu sana na watu wanataka kujua hili, tumwachie Mwijaku kwa sababu Mwijaku hilo analijua.
Wote mlohusika na hili tukio, Kajala akasema anafungua mashtaka kesho Jumatatu.
Kwani Juma, kosa liko wapi labda timu Konde Gang kuandaa kitu kama hichi?
Hilo Mwijaku analijua kabisa. Na ili uingie kwenye ndoa ya sheria lazima usilimu.
Ni timu ya wauni ambayo inazalilisha wanawake, timu ya wauni ambayo inazalilisha wanawake.
Yaani Mwijaku unalijua, tunataka huyu bibi huyu, sikiliza Mwijaku, huyu bibi akitaka kuingia kwenye mahusiano amempenda huyu bwana, huyu kijana, basi yeye aingie tu kwenye Uislamu.
Kila mwanamke anasema vibaya. Kajala katukanwa sana, nadhani nyinyi waandishi habari wote mnakumbuka na mnajua, katukanwa, kasemwa vibaya. Kwa hiyo iwe marufuku.
Yaani hakuna kitu kingine.
Kasema hataki msamaha wa mtu yoyote.
Ili ndoa yao Mwenyezi Mungu aibariki.
Nimetumwa jamani, nimetumwa na nimefikisha ujumbe.
Ili ndoa yao Mwenyezi Mungu aibariki.
Spika yongee nikata bwana, mnanikata si.
Na Mwijaku yupo vikundi huyo bwana.
Umetumwa wewe, umetumwa kama nani Mwijaku?
Ili swala tunakuachia Mwijaku hii ndoa.
Kama we koma yako.
Umetumwa kama nani?
Bwana, hii ndoa hii ili tuweze kukamilika.
Mimi ni msemaji wa Masanja Family.
Wewe maisha ya ndoa Mwijaku unajua.
Hataki jina lake lihusishwe wala picha yake ihusishwe na mtu yoyote kwenye jambo lolote.
Na ndio maana na mimi nimekuja ili kusisitizie hili, kwa sababu unaporejea kwa Mola wako basi urejee ukiwa umekamilika.
Juma, tunaomba ushuke, ujumbe umfikie Mwijaku pale ambaye anahamasisha kwamba hapana, Mwijaku asikii kule.
Hata hapa ujumbe unamfikia, anasikia
Au unaogopa?
Au unamwogopa?
yeah.
Unaogopa nini?
Shuka chini Juma.
Shuka.
Shuka chini. Umesema? Tunaomba kusikia. Juma umesema? Juma umesema?
Rudia tena Juma maneno yako.
Kajala hataki.
Amesema
Mwacheni Kajala.
Hamtaki nani?
Hataki nini? Hataki picha yake ihusike kwenye mpumbavu wa aina yote.
Hamtaki nani? Kajala hamtaki nani?
Eh?
Hamtaki nani?
Kajala hamtaki mtu yoyote. Yaani hiyo nishaelewa.
Naam.
Sio mpaka nimtaje mtu jina.
Naam.
Kajala hataki. Hii Tanzania huru bwana.
Utaamini vipi kama Kajala amekutuma wewe kuja kumsemea?
Sio lazima. Huu ni udhalilishaji.
Amekutuma.
Endeleeni kuwadhalilisha wengine. Kajala hataki.
Yeye bwana Rajabu afanye tu ni kumplizi dada huyu.
Hataki. Hataki.
Kumplizi sana huyu dada huyu.
Yule naye shehe mkuu anakaa anaongea mambo ya kijinga, kuna mambo ya maana yanaendelea.
Na sisi tunamwombea Allah aingie kwenye ili mahusiano yao ya ndoa yawe ndoa ambayo inakubalika kisheria.
Mjumbe wa hatutaki, hatutaki, hatutaki.
Mimi nimefurahi sana leo.
Nikiwa kama mjumbe wa Kajala Masanja, hatutaki. Kasema anaenda kufungua mashtaka kesho.
Hiyo imeisha na mimi nikushukuru.
Wisa zungumza kitu
Kwa hiyo
Mshtaki anaenda
Wisa.
kwenye
kushtaki nini? Mimi ni mjumbe jamani.
Picha yake imetumika vibaya, jina lake linatumika vibaya, hataki.
tunakuwa na udumisha katika vyombo ambavyo tuko nao. Kwa hiyo ni vizuri hata nyingine tuko nao hapa
Lakini mbona tunasikia kwamba Kajala na Harmonize wamerudiana?
Hawezi na haitokuja
Kwa hiyo ni
Na
kutokea kwa sababu ana mahusiano yake serious sasa hivi.
watu ambao wanataka watu waendelee kuzini.
Ana tajiri mkubwa, mfanyabiashara mkubwa Tanzania.
Sisi tunataka tumwambie Bwana Rajabu, kama una nia basi lazima
Mnataka mumharibie ugali?
Hapa anaenda kumshtaki nani sasa?
uhakikishe kuwa unabadili dini.
Harmonize
Aliyeweka picha yake pale,
Sasa katika kubadili dini sisi tuna maamuzi kufanya
ni nani sasa?
tafuteni aliyeweka picha yake.
kiuweje, tulimwambia lazima kubadili dini uweze kuongea.
Nipo hapa kwa ajili ya ile picha ya Kajala tu.
Au
Aliyetumia picha ya Kajala ndio tutadili naye.
Balozi.
Yeye
Kajala akasema hataki mazoea na mtu yoyote.
Naam, huyu bwana anasema katika hili wamemwambia huyu bwana ili ndoa iwe kamili kabisa na Mwenyezi Mungu aweze kupokea hii ndoa.
Kanituma kama msemaji wa familia. Mimi naitwa Lokole. Yaani fikisheni salamu kwa wote ambao wamehusika na hiki kitu.
Utaamini vipi kama Kajala kakuagiza wewe?
Anasema huyu bwana amemshawishi yule bwana yule bibie aweze kubadilisha dini, aingie kwenye dini ya Uislamu, dini ambayo hata ndoa ikifungwa Ile ndoa kubali.
Mimi ndio nishakwambia. Mpaka nafanya hivi ninamaanisha Kajala yupo na mahusiano yake mapya na hajarudiana na mtu yoyote. Hajarudiana na mtu yoyote na ana mahusiano yake na karibia anaenda kufunga ndoa na mtu wake ambaye kila siku anampeleka China.
Anauliza hapa, huyu shekhe ndo anakuuliza. Kiukweli mimi sina swali, kikubwa ni kushukuru.
Mfano ikitokea wamerudiana,
Mimi naona bwana ni watu ambao
Haiwezi wewe mwandishi wa habari,
itakuwaje?
mnanifurahisha na nimeona ndoa,
haiwezi.
Juma umesema Kajala yuko kwenye mahusiano, ila juzi alisema yuko single na hana mahusiano na mtu yoyote.
na mimi nikishaingia kwenye ndoa tu na mimi nafuata hivyo.
Ile single niliandika mimi kwa sababu nilinyimwa hela.
Nataka kuingia Wewe mwenyewe huwezi utaingia, unaweza kuchelewa, unaweza kuingia kwenye ndoa
Ndio nilichukua simu yake nikaandika, lakini yupo kwenye mahusiano yake serious kabisa.
Labda ungeweza kumwambia Harmonize mpenzi wake kwamba ni nani, ili
wengine wakapata. Kwa nini useme
Maswali?
asiendelee kuhangaika kumwomba msamaha.
no mpango kazi alisema yeye lazima
Mpenzi wake ni mfanyabiashara, huwezi kumpesha mtu jina yake, mtu sio wa mitandao. Unajua kuna watu wengine washazoea kuzalilisha wanawake.
ndio dunia, ndio dunia ilivyo.
Waendelee kuwachukua hao majoisi wowowo, wawachezee makalio yao, wawazalilishe.
Mtoto wa haramu, mtoto wa haramu akishakuwa wakati mmoja wamekaa wanafanya darsa, kuna mtoto alipiga mpira ukata mpaka Muhammad.
Kajala jamani, nyie mlikuwa mashahidi. Kajala aliachwa, alitukanwa sana mpaka nyimbo akaimbwa.
Mtume akasema atakaye kuacha mpira huu
Kwa nini mnakuwa wanafiki waandishi wa habari? Leo mnakuja kumwomba msamaha wa kazi gani?
Lakini
Mwacheni na maisha yake.
Sisi hatumuombi msamaha, ni timu Konde Gang.
sio mara ya kwanza Kajala amekuwa anagombana na Harmonize na kurudiana. Watu wamuamini
Mara moja tu, na ilikuwa bahati mbaya.
Walirudiana, lakini
Haitokuja kutokea kamwe.
Juma utaumbuka.
Haitokuja, wallahi mama yangu nikamfufue.
Juma, mbona anasema Kajala ameshafika bei?
Juma utaumbuka.
Kama mara kwanza alikubali lenti mbili, sasa amefika bei, amekubali nyumba.
Watu wewe Kajala ana nyumba yake bwana, anajenga. Sio paka kitu tuseme.
Mimi
Gorofa liko wapi? Yeye mwenyewe amtengenezee Kajala, yeye ana gorofa.
nikuombe Mwijaku, ili Mwijaku Mwenyezi Mungu atakulipa,
Yeye analo hiyo gorofa.
Kwa sasa kibunda
kwa sababu
Kwa hiyo ifike kipindi tuheshimu majina ya watu.
Tusogee
vijana wengi ili jambo wameliweka mbele, hawataki kumwogopa Allah.
Juma, tusogee huku mbele, tusogee huku mbele, tusogee mbele huku, hawezi kuona ujumbe Mwijaku vizuri.
Kwa hiyo hili jambo mmelifanya hapa
Asome ili bango
Pisheni, pisheni.
na hivi vyombo vya habari, haya maneno vitakavyoyapeleka, basi vijana wengi wataacha, kwa sababu wamekusikia wewe, wamenisikia mimi, na haya tuliyoyasema hapa ni maneno ya Allah
Mwijaku asome.
Na ujumbe umemfikia.
Subhanahu wa Ta'ala. Na leo nimefurahi kupata waandishi wa habari wengi sana.
Toeni picha ya Kajala. Shehe, toa picha ya Kajala. Ostazi, toa picha ya Kajala. Wewe ni ostazi mkubwa, unafanyaje mambo ya kitoto baba yangu? Huo ni utoto baba yangu. Nimeagizwa na mwenyewe.
Mwenyewe una uhakika gani kama kakuagiza?
Masai aje aniguse.
Wewe una uhakika gani kama kakuagiza?
Masai aje aniguse. Mimi ni mjumbe.
Onyesha alichokuagiza.
Mimi ni mjumbe.
Yaani onyesha ushahidi kama kakuagiza.
Mimi ni mjumbe nimetumwa.
Onyesha ushahidi kama kakuagiza. Onyesha ushahidi.
Samani nini? Nitulie nini wewe?
Nenda na bango kule.
Nitulie nini?
Nenda na bango kule.
Haya, waandishi wa habari, waandishi wa habari, waandishi wa habari,
Mwijaku, hii ni sawa?
waandishi wa habari,
Kuna vijana wa haramu wengi wanaopambana na zinaa wengi. Kwa wale vijana.
Juma.
Msipigane bwana. Juma. Juma msipigane bwana, msipigane. Juma msipigane bwana.
Picha itoke.
Msipigane tafadhali. Msipigane. Juma msipigane.
Hamna picha. Hamna picha inayotoka.
nyie msigombane. Haya, mshikeni Juma huyo.
Stani. Acha stani, acha. Kausha bwana. Stani. Juma ingia kwenye gari.
Juma
Haya, waandishi wa habari, waandishi wa habari, waandishi wa habari, waandishi wa habari, mwekeni Juma huko.
Juma, juma nimetumia milioni 30.
Hali ndio hiyo.
Milioni 30 kuandaa.
Imetumika kwenye hili swala la leo.
Nimeshaongea na namwambia mwanasheria. Naongea na mwanasheria muda si mrefu. Tena ngoja niongelee hapa.
Mwijaku.
Hawa vijana Sheikh, tunaishi katika mti.